Kusaidia. Akapata uniform, naweza kusaidia. Kuwa na lugha nzuri, naweza kumsaidia. Kuwa kiongozi na kuwa sio manager. We must be leaders and not managers. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo una encourage hao watu. With encouragement unaweza kumfanya huyo dereva wako akapunguza stress na mwisho wa siku kukapunguza ajali. Lakini ya nne huwa tunasema enforcement. Kwa hiyo ndugu wadau wenzangu, unaona enforcement inakuja namba 4 kabisa, ni ya huku mbali. Kwa hiyo huwezi ukapunguza crime, huwezi kupunguza ajali kwa kubase kwenye enforcement, kwamba sheria simamia sheria, sheria pale. Sheria inakuja namba 4. Lakini ya mwisho ni emergency preparedness, kwamba lazima ufike mahala sasa sisi wadau tunakuwa na timu yetu kwa ajili ya emergency. Kuna jambo limetokea, tuone namna gani tunaweza kwenda kuweza kulishughulikia. Kwa hiyo zile 5 strategies huwa zinatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapunguza uhalifu, ikiwa ni pamoja na hizo ajali. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie kwenye hili swala la kutoa elimu, kwa sababu elimu ndio strategy namba 1 kwenye swala kubwa la kupunguza uhalifu. Lakini pia lingine tu ni tunawashauri kuhakikisha mnatumia maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano kufanikisha kazi zenu kwa kuweka kumbukumbu za kazi na kufunga mitambo ya kisasa ya usalama wa tasnia ya usafirishaji, lakini pia kujiunganisha kwenye makundi, mfano WhatsApp na vitu vingine. Lakini la tatu, kuhakikisha mnapendana na kusaidiana. Hii ni jambo la msingi. Ukishasema sisi ni wadau uelevu, kama tunavyokutana sisi, lengo letu kubwa ni moja, focus yetu moja, vision yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali. Kwa hiyo bila upendo of course hatuwezi tukafanya chochote. Tutakaa tutafanya nini, lakini mwisho wa siku ukishakuwa na kutoelewana, kutopendana, maana yake tayari kuna create a gap kati ya kampuni na kampuni, kampuni na kampuni, na mwisho wa siku unakuta hata kikao hakitakuwa kimetoa maana yoyote. Kwa hiyo niwaombe sana swala zima la kupendana ni kitu cha msingi. Wengine wanasema is really very paramount important kuona ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naangalia vijana wetu wa bodaboda mpo. Sababu napozungumzia usalama barabarani lakini na uhalifu mwingine. Ndugu zangu bodaboda, mtusaidie sana. Tuna challenge sasa hivi kama Dar es Salaam na mikoa mingine, kuna uhalifu mwingine umejitokea wa vishandu ambao ni uhalifu wa hovyo, uhalifu wa hovyo sana. Mtu anaendesha bodaboda lakini anafanya timing. Kwa mfano Masaki wapi, anaona mtu amebeba mkoba wake, akifika ananyakua mkoba na pikipiki. Kwa hiyo ukienda nje unapata hizo malalamiko. Saa nyingine unanyakua mfuko, ukienda kule unakuta lipstick tu na perfume, lakini image ya serikali ina ya nchi. Ukienda huku utakuta mzungu kanyakuliwa, akikwambia nilikuwa nakumeweka viwembe vyangu. Sasa huu mtusaidie sana wenzetu wa bodaboda, tusaidie sana kwamba hivi vitu vidogo vidogo vinaharibu image ya nchi. Ukienda hapo haya maeneo ya Masaki wapo kuibi, nimeibiwa simu ilikuwa kwenye kabegi, amepora. Na wakati mwingine akijaribu kumkimbiza baadaye wanamtishia kwa panga. Haya mambo nishawaambia kwamba ukishajiingiza ukaendelea na hiyo tabia, mwisho wa siku usilaumu serikali, kwa sababu hatupo kuona Mtanzania ananyanyaswa na watu wa hovyo hovyo. Najua daradara, bodaboda mnakwenda vizuri wengi wenu, na wengi ni wasomi kwenye tasnia hiyo, mnajenga majumba, maendeleo yapo, tunashukuru. Lakini kuna watu wengine wanatafuta shortcut ya maisha, na sio shortcut, itakuharibia mwisho, unaweza kupoteza maisha pia, kwa sababu unajiingiza kwenye unyang'anyi ambao wengine tulisha usahau, tulisha ona ulishapitwa na wakati. Lakini ndugu zangu wenye magari pia tuna changamoto ya kubeba mizigo ya wizi. Tuna challenge mirungi kule kwa wenzetu ruksa, kwetu sio ruksa. Wewe utakuta magari yetu yanashiriki kwenye hii beba mamirungi, beba nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kesi ikienda mahakamani unakuta baadaye lori lako linataifishwa, basi lako linataifishwa. Kwa hiyo bado swala zima, wadau wenzangu, Ni swala la elimu. Wewe ukibeba mirungi sijui kilo 20 kusababisha gari la mtu likataifishwe, mirungi na lori wapi na wapi? Kwa hiyo tuangalie sana watu ambao tunawakabidhi magari yetu. Lakini kuhakikisha mnajiwekea mikakati ya kuona ni jinsi gani mtaweza utaratibu wa kuwapa ajira ya kudumu madereva. Hii tutaizungumza nafikiri. Popote nikutana madriver, key issue ni hiyo hiyo mambo ya mikataba. Mambo ya mikataba, kwa sababu leo kuna presentation nafikiri itazungumzwa kwa kirefu. Lakini tulikuwa tunaona ili migomo wakati mwingine wadau ni waombe sana, maanake ukigoma of course unaweza kuwa na sababu za msingi, lakini kabla ya mgomo basi kuwe kuna majadiliano. Kuna mzee wangu mmoja wa Kisukuma, nikishamuona akishafika ofisini kwangu, nimemwona pale, huwa najua tayari mgomo mwingine una ndio Masanja upo? Hayupo eh? Kwa hiyo migomo mingine kwa kweli huwa inatupa tension bila sababu. Niwaombe sana, kama kuna kitu ambacho hakieleweki, kabla ya watu kuandaa mgomo tukutane si wadau na kuona tunafanyaje. Kwa sababu mgomo wa siku moja ni tatizo. Kwa mfano uliotokea kule kwenzetu Songwe umeleta challenge sana. Nimejitahidi kuongea na IGP wa Zambia huku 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 huku, na wanaume madereva wanasema afande IGP, hata ukija na ma field force yako hakieleweki hapa kitu. Nikasema makubwa. Lakini mgomo nao unatupa shida sana. Lakini waombe kama kunaweza mkawa na SACCOS baadaye umoja wetu ukatusaidia, na mimi nitakuwa mwanachama pia. Na ukiwa na SACCOS itasaidia hata madriver na watendaji wengine wakapata nafasi ya kukopa kwenye hiyo SACCOS. Sisi bahati nzuri jeshi la polisi tunayo. Kuhakikisha kupitia kwenu mnakemea vitendo vinavyosababisha uwepo wa mmomonyoko wa ardhi, mmomonyoko wa maadili kwenye jamii na hivyo geuka vyanzo vya mauaji. Wadau wenzangu, tuna challenge ya mauaji, na nyinyi ambao ni mnamiliki magari, madriver, watu gani, mtaona mauaji mengi yanayotokea ni kwa sababu ya maadili tu. Kama wanasema baba kaua mama, mama kwa mtoto, mtoto kaua hivi, mwanadaiana, mwenye basi hili anadai mwenye basi hili, vitu vidogo vidogo, anaandaa watu kwenda kufanya hiki. Tusaidiane sana na hili, halina tija, halina tija kabisa. Huwezi kosa, mtu amefanya kosa, huwezi kurekebisha hilo kosa kwa kufanya kosa lingine. Maana mwisho wa siku utajikuta unaingia kwenye matatizo. Msaidie sana, tuna hizo challenge za haya mauaji, lakini nilikuwa naona yanaanza kushuka. Kwa sababu bahati nzuri ilivyo, ndugu zangu, wadau wenzangu, huwezi kufanya mauaji nchi hii usikamatwe. Utazunguka, lakini mwisho wa siku utakamatwa. Sababu uwezo huo tunao kwa 95%. Hakuna mtu amefanya mauaji nchi hii akawa salama. Na kama amefanya mauaji, wakati mwingine ukipita kwenye kilengeo vibaya, na wewe unatangulia mbele ya haki, kwa sababu kosa lenyewe lina tabu yake pia, ukamataji wake. Kwa hiyo mtusaidie sana ndugu zangu kuona mambo yanakwenda vizuri. Lakini kwa kuwa mnahudumia jamii kubwa zaidi, basi muunge mkono serikali kwa kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kila mmoja kufanikisha zoezi la usajili wa kumbukumbu za anwani za makazi na utekelezaji wa sensa mwaka 2022. Itatusaidia sana, manake hii ni njia mojawapo ya controlling system ya uhalifu. Kwa hiyo tukishakuwa na address, specific address, itatusaidia hata mtu akifanya uhalifu kwetu tunakuwa ni rahisi pia kumpata. Ndugu wadau wa usafirishaji wa barabarani, kwa haya machache mimi nimefarijika sana kuonana na nyinyi. Niwatakie mkutano mwema utakaoweka mikakati ya utekelezaji wa mwaka huu 2022. Namalizia kwa nukunukuu maneno ya marehemu Colin Powell. Huyu ni mwanafalsafa upande wa polisi Marekani, Meja Jenerali mstaafu wa jeshi la polisi na waziri mstaafu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Na nukuu kwa Kiingereza alafu tafasiri isiyokuwa rasmi. There are no secret to success. It is the result of preparation, hard working and learning from the failures. Kwa tafasiri isiyo rasmi, hakuna siri ya mafanikio, ni matokeo ya maandalizi, kufanya kazi kwa bidii na kujifunza kutokana na makosa. Ndugu wadau wa usafirishaji barabarani, nawatakia mkutano mwema, muwe wazi, huru katika majadiliano yenu, ili mtakapotoka hapa muwe na nyenzo nzuri ya kufanyia kazi kwa sasa kwa mwaka huu wa 2022.
Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.